Kaifa satanamu wa anta maghfuru dhunub. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha namna ya kuweza kulala hali ya kuwa huku umefutiwa madhambi yako, ukiwa uko katika msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man qala hina yawi ila firashihi, yoyote yule atakayesema pindi atakapopanda kwenye kitanda chake akitaka kulala, akasema maneno haya yafuatayo: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema atakayesema haya maneno ama hizi adhkari kabla hajalala, ghufirat lahu dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahr, huyu mtu atakwenda kusamehewa madhambi yake hata kama yatakuwa yana wingi wa mfano wa povu la bahari. Kila mtu anafahamu kuwa povu la bahari huwa linakuwa ni lingi zaidi. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atuonyesha hata kama madhambi yatakuwa yana wingi wa povu la bahari, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumsamehe huyo mja. Hivyo basi ndugu yangu katika imani, sio ukifika nyumbani usiku, labda umefika umechoka, labda umeghafilika na kujirusha moja kwa moja kwenye kitanda chako. Ukiwa unataka Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukusamehe madhambi yako, basi sema haya maneno kabla ya kulala, kisha aweze kujishindia msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. NURUL QALB TV, nuru ya moyo wako.